Tuko katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumaliza kutueleza hoja mafahamu za Mayahudi yaliyoko nyuma, namna yalikuwa wakimwambia Mtumi arina Allaha jahara, na ile mara wakimzulia mwana Maryamu buhtanan adhima, na kule kusema kwamba ndi sisi tumemuua Isa bin Maryam, wama qataluhu wama salabuhu. Sasa Mwenyezi Mungu anazunguka, itifati inakuja hiyo, umefahamu eh? Ingawa umezoea ni khitabi mimba khitabi wa ghaib, lakini pia katika maneno kuna itifati hiyo, mfahamu eh? Tumefahamana eh? Mafahamu eh? Sasa anazunguka kuwazungukia ummati wake wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu eh? Atuambia jamia nasi tumwamini nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafahamu kwa kusallam kwa mali zetu njema, basi atatupa malipo mema yaliyo mazuri, na tukimkunanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atatulipa, wala yeye hatoshelezi na sisi kwamba yeye anatosheleza na sisi. Ghaniyun anna, yeye Mwenyezi Mungu ni mtosheleaji na sisi, hatuhitaji kabisa. Umefahamu? Hii ni nini kutueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutufahamisha kwamba alikuwa akiwaleta mitume rusulan ba'da rusulin jailan ba'da jailin, tumefahamiana wadhihani, kwa kuwatumiliza kwa ummati zao. Kila mtumi alikuwa akitumilizwa kwa kaumu zake walionao wakati ule katika mji kama ule au kama eneo kama ile. Kila mtumi kila mmoja alikitumilizwa kwa kaumu zake. Wakati wa Nabii Allah Musa kwa kaumu zake, wakati wa Nabii Allah Isa kwa kaumu zake, wakati wa Nabii Allah Nuh kwa kaumu zake. Tumefahamiana vizuri. Hii ni sasa ndio ar-risalatul amma wal khatima, mafahamu, wa kumleta Mtume Muhammad, mafahamu eh? Ikawa ndio risalatul amma, mafahamu eh? Na risala amma hiyo ni kuenea ya mwisho ambapo kwamba hakuna tena mtumi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimman sayatuna min ajyalin umamun, wale pia watakaokuja baada yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia isiwe ni hoja kutolewa hoja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu hapa, hata inqata, akakata Mwenyezi Mungu, qata'a, mafahamu, akakata Mwenyezi Mungu alhujja birisalati alkhalida, kwa hii risala ambayo kwamba ni ya milele, alhama, yenye kuenea, linasi, kwa watu wote. Hii ndio ghaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakana min sunanihi, ikawa katika mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tablighun am fi khitami rusulihi, na mapekesho ya kuenea katika kuhitimisha mitume yake Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu eh? Fakana biadlihi, ukawa kwa uadilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rahmatihi, na rehma zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil ibadi, kwa kule rehma zake Mwenyezi Mungu kwa waja wake, arsala rasulahu al-akhira, akamtuma mtume wake wa mwisho, rahmatan lilibad, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mafahamu eh? Tumefahamiana sasa, isiyo tena ni hoja, mafahamu kwamba sababu ni risala am na itatumika kila mtume akija akiondoka, yunsakh, sio yunsakh, ufutwa, ikaanza upya, mafahamu. Akija mtume mwingine ikaja tena na lake, masa ikawa ni masukhi, imepita. Akija mtume pia ni vile vile, lakini huyu akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliona ndio akhiri dunia, shekhe, mafahamu, kwa tena ndio mwisho wa ulimwengu huu, ulimwengu uko mwisho kabisa, mafahamu, tayari kuondoka, mafahamu eh? Likikoma wenyewe sema washamsu tajri limustaqarri laha dhalika takdiru alaziz alazim. Kwenye jiografia wasema walikuwa zamani, nafikiri walikuwa wakipinga kwamba jua haliendi, sijui sasa kama anakubali, mfahamu, anakubali sasa, anakubali eh, zamani kwa jua washamsu, lakini tajri limustaqarri, si hii tulionao, mafahamu, ya mchana na usiku.
Limustaqarri, kuna mustakari wako, utulivu wako, unakwenda katika ile mipango yako, kuna utulivu, mustakari, matulio, enda katika matulio yako jua. Washamsu tajri limustaqarri, shaka mustakari, mafahamu yako, utulio wake. Tena uko karibu, umetoka huku uko hapa sasa, karibu, unakwenda hivyo. Ni mkubwa sana, umekwenda mpaka jua liko hapa, limustaqarri hapa, ndio hiyo maana yake karibu hivi, yuko karibu sana. Washamsu tajri limustaqarri dhalika takdiru alaziz alalim. Alipoona ndio akhiri zaman, sasa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndio akhiri almursalina, mafahamu, na yeye kukamilisha kama yale ambayo kwamba walikuwa nayo ni kuyakamilisha zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumefahamiana? Bilhaqi, amekuja kwa njia ya haki. Umefahamu? Wadhih, jaakum rasul bilhaqi, na kuja nacho haki hapa sasa. Bilhaqi, amekuja na haki, kukaleta haki, au amekuja nayo hiyo haki. Jaa bi, amekuja nacho, sio tumesoma? Naam, musahaba hiyo, amekuja nacho. Ataitu bi Muhammad, nimekuja naye Muhammad, huyu ndiye ataitu bi Muhammad, amkamati, nimekuja naye. Mafahamu haya? Tumefahamiana? Jaa bil haqi bi musahaba, amekuja na kitu ambacho kwamba cha haki. Ni kipi? Alquran. Tumefahamiana vizuri eh? Mafahamu haya? Amekuja nacho bil haqi, amekuja na haki. Haki yenyewe ni nani? Ni Alquran. Amejia nyinyi mtume, lakini amekuletea na hiyo haki. Ni maana haiwezekani lazima kupatikane mwongozo. Mwongozo apatikane mtu na kuweko na kitu kile cha kumsaidia kuwaongoza nyinyi. Mafahamu? Yeye pekee hatuwezi kumgumita mpaka yuko na mtu na ana kitu cha kutueleza sisi mwongozo. Ndio maana ukaona hata kila dola kuna rais, lakini lazima ziwe na kawanini na sharia. Mafahamu? Bila kawanini hatuwezi. Mafahamu? Kwa mtu peke yake hatuambie tu maneno hivi. Ndio maana kila mitume mingi sana waliketiwa suhufi, waketiwa kitabu, waketiwa hivi, mafahamu? Kwa sababu haiongozeki ila kupata mwongozo, halafu na kile kitu cha kuongozeka kwa kuonzea, mafahamu? Bas bila haki naye ni Qur'ani min rabbikum, kutokana na Mola wenu, mafahamu? Kwa hivyo ndio mkifuate, faaminu. Nafikiri mama, sasa mkiamini hii, faaminu, muaminini Mtume Muhammad na mkiamini na kile ambacho kwamba alokuja nacho Mtume Muhammad, itakuwa ni khairi kwenu nyinyi na mambo yenu yatatengia, yatakuwa ni mambo ya kheri, mambo ya baraka, kutengekewa mambo yenu mkimshika Mtume Muhammad na mkashika yale ambayo kwamba alokuja nao Mtume Muhammad, nao ni Qur'ani, mafahamu? Basi mwongozo utakuwa mzuri sana na itminani itakuwa mzuri na maisha yatakuwa mazuri, mafahamu? Lakini mkikhalifu tu, mkamwamini Mtume Muhammad, lakini kitabu kile mkawa hamuna nacho imani, mafahamu? Na imani haitimii ila bitibaa, mafahamu? Imani inathubutisha matendo. Ile imani yako inathubutishwa na matendo. Imani iko ndani ya moyo habibi, hatuwezi kukuelewa, hatukujui, lakini yale matendo yako, mafahamu, yaonesha kwamba imani ile unayo ya kile kitu na ule mtu, mafahamu? Kwa muamini Mtume Muhammad na kukiamini kile ambacho kwamba alokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutahadhari mpaka Mtume asija akasema waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an au takhadha aya inna amezingatia lafdhi, mafahamu? Subhanallah. Waqala ar-rasul waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi takhadha, sio au takhadhu, ittakhadhu itakuwa amezingatia maana ya qaumi, mafahamu? Kuna kurejea huku kama maana ya qaumi. Lau akasema ittakhadha, yangalirejea lafdhi alqaumi wa lafdhu alqaumi mufradu, mafahamu? Lakini hapa amezingatia maana kama ile wa minan nasi man yaqulu, asili yake wa minan nasi man yaquluna. Shekhe, yaqulu ni mufradi habibi, nasi ni wengi habibi, wa minan nasi watu wengi. Samahani jamani, gharama eh? Wa minan nasi man yaqulu Manake wa minan nasi man yaquluna, lakini kwa nini amesema wa minan nasi man yaqulu? Yaqulu ni mufrad, qala yaqulu, anasema mmoja. Wa minan nasi, nasi ni wengi huko nyuma. Wa minan nasi ni katika watu, man yaqulu, yani kisema Qur'an sema man yaquluna bwana, sababu huko ni wengi. Sasa pale amezingatia tamko, hakuzingatia maana ya tamko. Sijui umefahamiana? Amezingatia, ataendelea. Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi takhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Kwa nini akasema kwa fi'lu madhi na bado hajasema mtumi na atasema siku ya kiyama? Alisema wa yaqulu rasul ya rabbi, atasema mtume, manake yaqulu fil mudari, mafahamu yasihu al-hal wal istiqbal, lakini kasema fil madhi wa fil madhi ma madha wa qala ar-rasul, mafahamu hii Qur'ani hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu hii ni kuonesha tahqiq ya kile kitu kitatuka bila shaka, ndio maana kakaita kwa fi'il madhi. Basi tusiwe na sisi tukaja tukapiga magoti na Mtume Muhammad siku ya kiyama ya kutakwenda na kukikamata kitabullah wa sunnati rasulillah, tujue na maana yake Qur'an na tuyafuate. Kama juzi jana nimemsikia rais wa Zanzibar nani Hussein Mwinyi akisema katika khutba yake, akisema baada ya tahfidhi Qur'ani tunataka tuwape watoto na maana yake, tafsiri yake Qur'ani. Alizungumza hivyo, maana ni maana ashawaambia pale dalili kwamba msitosheke na hifadhi tu, hawa watoto wataka hifadhi Qur'ani na waelewe maana ya Qur'ani. Mafahamu wadhihin. Kwa hivyo lazima watoto wetu tuwasimamie, ikiwa ni hifadhi basi lazima tuwafanyie wale. Mimi natoa rai, kama ni kweli tunataka kwenda kweli, ni lazima kujengwe kichuo, wa malizao hifadhi wapewe masomo, kama ni mwaka miaka miwili wapewe masomo. Wakiondoka wale wa mwakani, wakija wale kuhifadhi wapoe masomo waondoke, sio hifadhi peke yake kisa wakaondoka. Mafahamu, tuwashunge sana. Tumefahamiana? Faaminu, basi aminini, khairan lakum. Tumefahamiana vizuri eh? Tumkamate mtumi na tukikamate kile alokuja nacho nani? Mtumi sallallahu alaihi wasallam, si kwa kukisoma tu la, mafahamu, sio hujaipa haki yake Qur'ani, mafahamu, uelewe. Na ndio maana sababu ni ar-risalatu ar-rabbaniya, ni risalatu ar-rabbaniya, ni risala yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni barua, ni lazima ujue kuna nini. Mtu akikuletea barua kwenye bahasha lazima uifungue, kisa uisome, uielewe, huyu bwana ameniambia nini. Sasa hii kitabu kwetu ni risala, ni barua hii tumeletewa sisi, ni lazima tuisome, tuielewe maana yake yaliyo ndani. Mungu ataka nini na nini na nini na nini, tufanye nini? Tumefahamiana vizuri eh? Sisi na watoto wetu. Wa in takfuru, mkikanusha, fa inna lillahi, hakika ndio mwenye milki hiyo eh? Ile ya kwanza ni musahaba ndio Mwenyezi Mungu, fa lillahi, ndio Mwenyezi Mungu wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Hawahitaji nyinyi, sikia, si kwa maana mkimkanusha yeye atadhurika. Mafahamu eh? Anaelewa kwamba mimi hamhitaki basi na mbingu na ardhi mimi, mafahamu, na ziliomo ndani ya mbingu na ziliomo ndani ya ardhi na ziliomo katika anga zote ninazo mimi, mafahamu. Tumefahamiana, na zote zanitii. Allahu akbar, unaona, na zote zinanitii. Kama nyinyi hamkunifuata, ziko zambo kama zinanifuata, ziko ambao kama mkinikanusha nyinyi, wako ambao kama hakunikanusha, waniamini mimi, wananifuata mimi, ambao kwamba sio nyinyi wanadamu, viumbe vingine ambao kwamba nimeziunga mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu eh? Zote zanitii mimi na zote zinaenda katika mipango nitakao mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sitishiki na nyinyi kama mkuabudu mimi na viumbe tena vikubwa sana. Mafahamu hapo ni mimi. Nitizame jua leenda, kama nilizungumzia, leenda kwa mataka ya Mungu. Taa hiyo, mafahamu eh? Itizame ardhi ienda kwa mataka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, zinamtii Allah.
Kuna taatul ikrah, kuna taatul ikrah na taatul ikhtiyar. Mafahamu eh? Hizi zinaenda kwa taa ya ikrah, kuzipekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinamtii Allah, hazikhalifu zile mwendo alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Litizame jua namna liendalo, litizame ardhi na naenda, zote zinaenda kwa mipango ya matakwa ya Mungu, zimemtii Mungu, hazijamkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi vile usisikia siku moja kwamba hakuna baridi, ni joto tu. Mafahamu? Hujasikia siku moja tu ni mchana tu zimekhalifu, au ni usiku tu zimekhalifu, bali zenda ile ile na analopangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Kama ardhi Mwenyezi Mungu kaipakia jiografia, Allah, mafahamu eh? Ikawa ina mwenendo mingapi? Miwili. Ardhi ina mwenendo mingapi? Miwili. Kuna mwenendo wa haraka haraka, kuna mwenendo taratibu taratibu. Mafahamu? Mwenendo wa haraka haraka ni mtana na usiku. Mtana kweli, haya, mtana na usiku. Baada ya kusema mchana, sema mtana na usiku. Mfahamu? Mchana na usiku ndio ni mwenendo akauweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Kisha kuna mwenendo ule wa kwenda hivi na kwenda hivi. Mafahamu? Kwenda hivi na kwenda, ardhi enda hivi. Umeona, hii ndio ardhi inaenda uliko haraka na kwenda hiki virudi. Sasa ile huku na huku ndio kaskazi na kusi. Umefahamu? Sisi sasa tumeingia kwenye kusi. Tumetoka kwenye kaskazi. Sababu jua haliko kwetu sasa, liko kule. Mlenda zake limeshatoka katika mstari. Mwislamu yani mstari wa kitabu kijiografia sijui mimi. Khatul istiwai kizungu nini? Khatul istiwai. Khatul istiwai. Sasa nishaenda huku. Mafahamu eh? Nenda zake huko. Limeshatoka huko. Mafahamu? Huko kwetu ni kusi, kule ni kaskazi. Sasa kule jua ndio linaanza kuwa joto kuliko kwetu. Sasa kwetu linaanza kutoka taratibu. Mafahamu eh? Taratibu taratibu mpaka mwezi wa sita hapa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tutatafutana. Mafahamu eh? Toka jua limeshashika kule, nataka kurudi huku sasa. Maana miezi mitatu kule lenda na miezi tatu kurudi sita, na miezi tatu huko kwenda, miezi tatu kurudi hivi, kumekuwa ngapi? 12. Mafahamu eh? Wazi, mafahamu 12. Na niliangia katika khatul istiwai, mafahamu, kwa mwaka mara mbili linakuja kwenye khatul istiwai. Nini khatul istiwai? Nini? Mara mbili, mafahamu yana. Tarehe 21 Machi jua linaingia kwenye khatul istiwai, ndio ile tarehe 21 lipita huko, mafahamu, ilikuwa katikati ya ardhi khatul istiwa katika 21 Machi. Sasa nenda zake huko, litakwenda huko mpaka tarehe 23 Septemba litaingia tena kwenye khatul istiwa kuja huko. Hiyo ni mipango ya nani? Allah, mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna apekeshayo waja wake. Kama nyinyi hamutaki mumkanusha, wako wenye kumtii bwana, wa huwa ghaniyu ankum bwana, wafahamu wako wenye kumtosheleza Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu, uwe Mwenyezi Mungu siku zote wa kana Allahu ni mwenye kuwa siku zote, fasiri hivyo. Wa kana Allahu ni mwenye kuwa siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, aliman ni mjuzi, mafahamu wa mambo yake, anapekesha mambo yake kwa ujuzi wake, hauendi hivi hivi, mafahamu. Ana ilmu shekhe na mambo anapeka kwa ilmu yake alionayo, ambayo kwamba ilmu yake la ibtidaa wala intihaa. Ilmu ya Mwenyezi Mungu haina mwanzo wala kukoma mwisho. Sisi tuna mwisho kukoma elimu zetu, tena kutaka kuwa, lakini lazima huko wafauka kulli dhi ilmin alim, mafahamu. Fahamu, kuna mjuzi, kuna mjuzi zaidi. Sasa kuna mjuzi, kuna mjuzi zaidi. Kwa hivyo haikomi, hatuna mwisho sisi ilmu yetu. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamukopa wa nyinyi min ilmu illa ni uchache kabisa. Tena hakimana, mwenye hikma habibi, mafahamu, mzuri wa kupanga, mtamu wa kupanga nidhamu zake katika kupegesha ulimwengu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, enyi, sijui ndio lugha huko hivyo hivyo, enyi enyi, ya ahlal kitabi, enyi nyinyi watu wa kitabu. Ahli ni ahli ni yule mwenyewe manake, wenye kitabu.
Mafahamu eh? Na tutaeleza hapa kitabu vipi hapa, mafahamu eh? La taghulu, eh? Msifanye ghului, manake ghului ni kutupa mpaka, mafahamu eh? Ndio manake alghului ndio kupika min babi ghala, sio eh? Ghala siru, mafahamu eh? Au saru, ghala saru, mepanda matumizi, tupa mpaka matumizi. Kama siku hizi matumizi mepanda sana. Kama tumesema juzi, hakuna cha kushuka tena jamani, kupanda tu, mafahamu, si kupanda tu. Ule mmoja sema toma, mbona haipandi, shuka tu, vitu zote upanda. Umeelewa vizuri? Msi ule vitu zote upanda. Wa ahla alkitabi, enyi ahla alkitabi, la taghulu fi dinikum, msifanye ghului katika dini yenu, mafahamu, mikazo mgoma katika dini yenu, mkatupa mpaka, mfahamu. Ighlai, kuna ifrati na tafriti. Tazungumza la taghulu fi dinikum, nifanye ghului katika dini, kutupa mpaka, mujawazat alhaddi, kutupa mpaka maana yake kuyafanya mambo ambayo kwa sio ya kuyafanya, ima ukafanya zaidi au ukapunguza. Hiyo ndio kutupa mpaka, maana yake kuyafanya mambo sivyo, ukazidisha katika ile mambo au ukapunguza katika ile mambo, ndio la taghulu. Msitupe mpaka, maana yake msitupe katika mipaka ya Mungu. Hududi hapa ni mambo ya Mungu tu, tuzungumza hududi, ile mambo ya Mungu, mambo ya Mungu, mipango ya Mungu, amrisho za Mungu, mwenendo wa Mungu, mafahamu eh? La taghulu fi dinikum wala taqulu, wala musiseme nyinyi ahla alkitabi, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, msiseme kwa Mwenyezi Mungu illa alhaqa, illa alqawla alhaqa. Ili nati ya ismu mahdhufu takdiruhu illa alqawla alhaqa. Mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Wala taqulu, wala musiseme nyinyi ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, maneno yenu kusema kwa Mwenyezi Mungu, mwambia Mungu, kusema ya Mungu, ili muyaseme yaliyo ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa msisiteni manake, mafahamu eh? Yameingia masala wa kalimatuhu, na kile innamal masihu, hakika huyo masihu. Masihu kwa maana tafsiri yake ni mtembeaji, mafahamu eh? Nini kizungu? Ha? Ha? Tourist. Mtalii, Kiswahili. Kwa hivyo kama tumezungumza masihi alikuwa hana pahala, hana nyumba shekhe, mafahamu eh? Ni mzungukaji. Usingizi mpata popote, chini ya mti ulala, mafahamu. Nani huyo? Nabii Allah Isa. Kipenzi cha nani? Cha Mungu. Ay. Kama kipenzi cha Mungu angelikuwa na magari, alikuwa na hii, alikuwa na farasi, si mpenzi wa Mungu huyo? Lakini mwangalie mpenzi wa Mungu, la haulai wala haulai, la baitan wala mraatan, wala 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 wala, hana chochote. Mzunguko wake anazunguka tu masihu, mafahamu. Kulala wapi? Chini ya miti. Basi tembea huko, kitembea huko, maskini, mafahamu. Usinitolee hoja Mungu, mimi maskini. Angalia Mungu amekuletea kila mtume aina yake, kila mitume amekuletea ni darasa kwako usome. Amekuletea mitume wafalume, mafahamu eh? Sio? Amekuletea mitume matajiri, amekuletea mtume mchunga mbuzi, amekuletea mtume sanara, amekuletea mtume nani yule? Nani mbao ile nani? Sarmala. Nabii Allah Nuh alikuwa sarmala, mafahamu eh? Ukiunda jahazi. Sasa kila mtume amekuletea wewe, mafahamu eh? Mchunga mbuzi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Nabii Allah Daud alayhi salatu wasalam. Kufanya biashara, mtume amefanya biashara, mafahamu eh? Basi amekuletea kila aina ya mtume. Ya ahla alkitabi. Na hapa ya ahla alkitabi habibi, wengine amesema ni Mayahudi, mafahamu eh? Wengine wanasema Wayahudi na Manaswara, lakini wasema wengine ni hapa nimeshuka ni Manaswara, ahlul kitabi hawa ni Manaswara. Japokuwa tamko la ahlul kitabi wanaingia Mayahudi na Manaswara, lakini hapa kuna masala ya Isa ndio ameingia ni ahlul kitabi, hapa ni Manaswara tu. Itlaqul am bi iradati al-khas, nafahamu itlaqul am bi iradati al-khas. Kitabu hiki Ni wote, lakini wamehusishwa nani? Mayahudi. La taghulu fi dinikum, mafahamu, musibe ende sana, mafahamu, katika dini yenu, mafahamu, mkampeleka Nabii Allah Isa sipo pahala pake, mafahamu, wadhahin, mkampeleka Nabii Allah Isa, anzilu nasa manazilahum, wekeni watu katika daraja yao, mafahamu, wadhihin. Tumefahamiana vizuri eh? Innamal masihu, hakika si lingine, adatu hasri. Allahu, innamal masihu, hakika huyo masihu Isa ibn Maryam, ambapo kama ni Isa ibn Maryam, ini nini nini kuja lakab, alafu ikaja tamko Abu Hafs Umar bin Khattab, umefanana nini? Ni badala badala. Tayeb, mafahamu. Innamal masih, mwenyewe ni masihu, lakini kuja Isa ibn Maryam ni kama ni badalu, mafahamu, min almasihi, sababu masihi ni huyo Isa ibn Maryam na Isa ibn Maryam ni huyo masihu, mafahamu. Innama almasihu Isa ibn Maryam, tena nani? Rasulullah, kwa pinga wao, mafahamu, walipoona sema kwamba Isa ibn Allah, Isa ni kijana cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Na hasri imeingia hasri, maanake inama, hakika si lingine wenye kufasiri inama ini ma imezidisha taakidi, mafahamu, taakidi ala taakidi, inama, hakika si lingine. Inna ni hakika tu, ukisema inna ni hakika tu, lakini inama ni hakika si lingine, innamal, mafahamu, innamal a'malu binniyat, inama hakika si lingine, ile mama ni si lingine, ile ma inna ni hakika si lingine. Tumefahamiana, ni hili tu ndio watamwambia bin Maryam Rasulullah, ambao kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu kama alivyokuja katika aya nyingine sema mal masih ibn Maryam illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. Mafahamu hakuwa huyu masihu ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamepita kabla yake mitume wengine. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Tayeb, na kilima chake Mwenyezi Mungu alqaha, alikitia au alikitupa, eh? Pia alqa kutupa, alqa pia lete bwana, eh? Alqa lana alkhutba, tulete na si khutuba ala tariq almajaz. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na kilima chake Mwenyezi Mungu hu yamrejea Mwenyezi Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, alikitia kwa mwana Maryam. Kilima gani kile? Kun fayakun, ndio kalimatullah. Tumefahamiana? Kaambia kuwa, kalimatuhu, kilima chake ni kipi? Kun, ndio alokisema, mafahamu, fayakun, kikakuwa. Wa kalimatuhu ni kun, kalima chake hapa ni kun, mafahamu wadihin. Aliposema kalimatuhu, kilima gani aliposema kalimatuhu? Ni ile kun. Kun ni maana kuwa, mafahamu, Isa ndani ya tumbo la mamako, mafahamu, wa ruhun minhu, mafahamu, tumefahamana. Ikilima chake ni nini? Wa huwa ruhun minhu. Wadhi. Allahu akbar. Ha? Ndio shekhe ustadhi, mtusaidie bwana. Ha? Wa huwa ruhun minhu au hiya, na hiyo kalimatuhu. Ha? Inajia nini wa hiya? Kalimatuhu. Ha? Wa hiya kalimatuhu ruhun, mafahamu, in khabari mubtada mahadhufu, mafahamu, khabar mubtada mahdhufu, takdiri hapa shekhe, mafahamu. Wa ruhun, na hiyo kilima ni wa hiya ruhun, ni hiyo ruhu minhu, kutoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ruhu ni upi sasa hapa? Nafahamu hiyo ruhu ni ipi? Nafahamu wazi. Wengine akasema ruhu hapa ni ile ruhu ile ya katika alami dharra, shekhe alipotuita sisi sote katika alami dharra, sisi kabla ya kuja katika alami shahada tulikuwa katika alami lghaib. Unafahamu, katika alami lghaib kabla ujudina fi alami shahada, kabla kupatikana kwetu sisi katika ulimwengu huu leo, tulikusanywa sisi arwahi, roho zetu zilikusanywa habibi, mafahamu, sote tulikusanywa, lakini mpaka sasa hatujui ni kweli tumekusanya, mbona tukumbuki, mafahamu yana, lakini tulikusanywa sisi roho zetu kabla ujudina fi hadha alalam.
Mungu akatukwambia vipi? Alastum birabbikum. Shekhe, tumefahamiana eh? Mungu akatuambia alastum birabbikum, mimi sio mola wenu. Qalu bala, tukasema ndio, tukakubali. Sasa wasema wewe wenyewe ile ruhu ndio ile ikaja ikamingia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eh? Lakini jumhuri ulama ruhu hapa ni Jibrilu, mfahamu, kwa ushahidi ule ambao kwamba akatumwa akaenda kama na Mariamu, mafahamu wadhihin, inni rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, mafahamu. Mimi ni rasulu nimetumwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukupa wewe kijana kitoto, kijana kizuri alio mtakatifu sana, mafahamu. Ni ruhu minhu, kutokana na amri ya Mungu, sio minhu kutokana na Mungu. Mungu la yatajaza, laysa lahu juz'un, mafahamu. Mungu si juz'un. Minhu, kutokana na amri ya Mungu kwa kumtuma huyu Jibril. Mmenielewa vizuri eh? Wazi, minhu tashrifa hiyo le tashrif, lakini kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtuma nani? Jibrilu. Kwenda kwa nani? Kwa mama Maryam. Mfahamu kama tulieleza juzi yale, tusirudie tena. Fanafakhna fi min ruhina, mafahamu hapa akamvuvia hapa. Sisi tunaita hapa nini? Kilinda koo, sijui hapa ndini hapa hapa kwenye kitobo kidogo hapa, hapa kwenye kitobo hapa kidogo hapa hapo kilinda koo, sijui au sio bwana, lugha kiamu, kilinda koo, kilinda koo. Si tuna lugha zile, namna lugha ni mafahamu, kilinda koo hiki hapa ni kilinda koo hiki. Lakini muulize mtu wa Tanzania kilinda hajui hapa hii ni nini, hajui ni nini, lakini mimi nakwambia hiki ni kilinda koo, mfahamu. Hii ni gorombo, mafahamu, kilinda koo, gorombo, mafahamu.
Hapa naita koromeo.
Kwa koromeo, koromeo si hili basi, hapa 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 kuna hapa hapa habibi, hapa kwenye kitobo hapo, kabla hujafika kwenye gorombo hilo hapa hapa kuna kitobo kidogo mshaka, ukiona ukiona hapa ndio kilinda koo iko, mfahamu, kilinda koo. Basi akamvuvia hapa, mafahamu, ule Jibril, mafahamu, biqudrati fanafakha, mafahamu, akamvuvia hapa kupulizia. Ai ai ai, jamani, nikosoeni baba bwana, lugha hiyo nami nimekubali, nikosoeni jamani, umefahamu, kama nilizungumza siku zote miaka karibu 30 niko hapa umefahamu nini kupulizia, mafahamu minhu na ni yakun, mafahamu, tumefahamiana. Tukome bwana, darasa tutataka kujitahidi, lakini kitu tuendelee tumalize huko, mafahamiana. Almuhimu si kumaliza ma zikomo, muhimu tupate faida kidogo, maana na faida ndio almuhimu wetu, mafahamu. Hapo kwa tupate aya moja, lakini tumeweza kuielewa ile aya, tumeifahamu kwa vizuri, mafahamu, ndio almuhimu wetu, sikusoma kara.